Mara nyingi huwa tunaipa mizania sawa michezo yote ambayo tunacheza, lakini kiuhalisia kuna utofauti pindi ambapo inakuja baadhi ya michezo. Kuna michezo ambayo inahusisha, kwa mfano ligi ya mabingwa ni michezo ambayo huwa ina vibe tofauti, ina mapokeo tofauti kwa sababu ya ukubwa wake wa mchuano husika, lakini kuna mchezo ambao pia unahusisha watani. Tunajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni mkubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So kitu ambacho huwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba watu wako kwenye utimamu mzuri wa kimwili, kitu ambacho kinafanywa na technical bench kwa maana ya coach Gamondi pamoja na wenzake, lakini sisi huwa tunaongeza kwa kuwa motivate wachezaji jinsi ya kuzungumza nao na kuona umuhimu wa mchezo husika ambao unakuwa mbele yetu na jinsi ambavyo wanaweza wakatekeleza majukumu yao. Hatuwezi kuwafundisha wachezaji kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kuhakikisha tunawafanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho wao wako nacho ili kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea. So kwa kundi ambalo tuko nalo, kwa ubora wao uwanjani, kwa ubora wao nje ya uwanja, sisi tuna vitu kidogo sana ambavyo huwa tunaviongeza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa focus vizuri na mchezo na mwisho wa siku kwenda kupata matokeo. So tuna sehemu ya kuzungumza nao kisaikolojia kuhakikisha kwamba wako vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaenda kutekeleza majukumu yao kwenye michezo yote, sio muhimu tu au mikubwa ambayo nazungumzia, lakini kwenye michezo yote huwa tunahakikisha kwamba wanakuwa vizuri. Mimi neno ghadhabu kama kubwa kama zito sana.
Kama zito sana.
Yeah, sisi kama Young Africans tunapokuwa kwenye majukumu haya ya kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, always sisi ni washindani, lakini mbali tu na kuwa washindani, sisi tunahitaji kupata matokeo. Mechi zote ambazo sisi tunacheza ni mechi ambazo zina demand sisi kuweza kupata ushindi. So ukiwa kwenye touchline pale na kuna vitu ambavyo ukaona vinaenda kuzuia wewe kuweza kutekeleza kile ambacho unatakiwa kukifanya, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, hauwezi ukafurahishwa. So ile mizuka ambayo unaiona au zile reaction ambazo huwa unaziona pale ni kutokana tu na jinsi ambavyo mchezo unakuwa unaendelea, na kuna vitu ambavyo unaona vinaweza kwenda kuzuia wewe kuweza kutimiza lengo ambalo ni kupata ushindi. So ni vitu vya kawaida. Sidhani kama ni mimi peke yangu ambaye huwa nakuwa na reaction zile. Tumeshaona all over the world kama mchezo wenyewe ulivyo ni mchezo wa hisia. So lazima uwe na hisia kulingana na jinsi ambavyo wewe unakuwa unasukumwa na matukio ambayo yanakuwa yanatokea. So ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Na kama ambavyo unajua watu ambao wanakuwa wanafanya makosa nao ni binadamu. Kwa hiyo ni reaction ambazo ni za kawaida kutokana na aina ya mchezo ambao unakuwa unachezeka, na hakuna issue yoyote ambayo mtu unakuja unasema labda haikuwa mimi, nayo inakuwa ni wewe kwa wakati ule, lakini kuna wakati mwingine unasema labda yes, nime overreact kwa kile ambacho kimetokea, lakini mwisho wa siku tunapomaliza mchezo tunapeana mikono, tunapeana fair play kwa pale ambapo labda mtu unakuwa umekosea, unaomba radhi, na mwisho wa siku mambo yanaendelea.